Kila mchezaji ambaye ataingia katika nchi ya Tanzania wanafanyiwa takwimu na watu wanamfuatilia, lakini takwimu za Kambole huwa Zimbebi huwa amecheza mechi nyingi sana, lakini ana magoli machache, alafu naniambia ni mchezaji machachari ambaye akipiga shuti makipa wote wanakufa mpaka akamisha upande wa winga. Katika mashuti yao alikuwa anapiga mpaka makipa wote wanakufa, alipatikana magoli mangapi?
Yaani of course nikwambia hiyo magoli 39 ligi ya Zambia ndio hayo ambao makipa walikufa, ndio baadaye akaenda Kaizer Chiefs akambadilisha kutoka striker kwenda winga. Yaani akaenda bahati mbaya kutoka namba 11. Yaani kwa madude kama hayo. Jambo lingine nikwambia achana na takwimu. Takwimu zinadanganya sana, si ndio? Hebu jiulize katika msimu uliopita kati ya Mayele na Makambo ni nani alikuwa anaimbwa sana?
Makambo alikuwa na takwimu zake nzuri.
Kwa sababu gani? Kwa takwimu zake kuliko nani Mayele? Ni nani ambayo alikuwa shujaa msimu uliopita?
Fiston Kalala Mayele.
So Fiston, yule anaitwa Sniper Mr. Putin. Sema Mr. Putin. Yule anaitwa Putin. Yaani huyo ndo mwenye roho mbaya katika ligi iliyoisha. Ndio huyo umesikia Pyramid, sio Kaizer Chiefs, sio nani wanamgombania. Yule Mr. Putin. Kwa maana yake nakwambia hivi, huyo ambaye anaitwa Kambole ndo atafanya maajabu makubwa kuliko hata Mayele. Kwa takwimu jiulize, ni kwa nini South Africa wachezaji wengi wakienda pale kama Kibongo, kama wachezaji wa Zambia kutoka kwa mkopo? Kwa nini kutoka kwa mkopo? Kaizer Chiefs pale unamaliza mpaka msimu hujatoka kwa mkopo. Unasema mchezaji mbovu. Mchezaji anataka bingwa, amecheza ligi ya Afrika Kusini, amefanya mambo makubwa, sema mchezaji mdogo. Morrison alikuwa kule Orlando alitoka kwa mkopo, Miquissone ametoka kwa mkopo akazuru mpaka akaja Simba. Yeye hajatoka kwa mkopo. Kamaliza msimu, Yanga kakasaini fizi, kaweka milioni yake 500, kamsainisha, kamleta pale Jangwani. Unafahamu mchezaji mdogo huyo, national team ya Zambia, namba 9. Ndio huyo utamuona katika uwanja. Unajua kitu kingine mimi nataka niwaambie hivi, tarehe 13 ndio atamjua Kambole ni nani. Mabeki wale wavuta sigara. Wale mabeki wale sio mabega juu wale wavuta sigara kina nani sio?
Mabega juu, mabega juu.
Wewe acha msemaji. Tarehe 13 tunatunisha pale pale. Yaani kuna ngazi ya jamii pale. Pale kuna mchuano wa FA tunaenda kutonesha pale pale. Nataka tuheshimiane. Unajua hii nchi sasa hivi hatuheshimiani. Kwa sababu wanazuazua wanajiona kama vizuri. Waje tarehe 13 ndo watathamini kama sisi Yanga ni nani. Yeye ndo atajua katika nchi hii Yanga ni nani anapotaka jambo lake. Umeelewa? Yaani tarehe 13 waambie hivi, waje uwanjani. Na jambo lingine naambia serikali hao ndugu zangu waje uwanjani. Na wakifungwa wasisusie sensa. Yaani lazima tuwahesabu. Yaani tunawafunga na sensa lazima tuwahesabu.
Tunarudi nyuma kidogo kwenye msimu ambao umetamatika. Si muda sana kwa sababu mwaka ni mwaka tu, hata kama umepita siku mbili utakayojua kuwa ni mwaka. Kuna ushangiliaji ambao mliofanya, wanaita ushangiliaji bora kuwahi kutokea ukanda wa Afrika Mashariki, kwenda kulichukua lile gari la makombe, mnaliita gari la makombe. Ile gari kwanza unalizungumziaje, mwalimu wa Yanga teacher?
Unajua kitu kimoja. Unajua muda mwingine ndo hapo na mkumbuka ile Haji Manara. Yaani kitu kimoja, yaani ile Haji Manara anasema hivi, kuna gari itakuja hilo ambayo itafunika duniani. Sio barani Afrika, duniani ndio ile gari ambayo imekuja. Ile parade ambayo tulifanya ni sisi na Real Madrid peke yetu duniani. Brother, hauwezi kuamini. Hapa Dar es Salaam kuna mashabiki milioni 5. Lakini watu tukanyagana zaidi ya mashabiki milioni 7, watu kutoka Morogoro, si kutoka Kibaha, si kutoka wapi. Tukaenda hapa, tukakanyagana kwa ajili ya ile kombe. Umepata? Kwa maana yake sisi tunafanya mambo ambao ni unique, ambao dunia nzima wanayatambua. Vile ndio tunafanya sisi na tumevunja rekodi sisi duniani. CAF ametuposti, Mr. Putin mwenyewe kwa ujanja wake na nano yake mbaya akasema da, Yanga amefanya jambo la maana. Hadi Joe Biden, rais wa Marekani, akasema Yanga jambo ambalo mlifanya hili hajawahi kutokea. Nijua New York. Nikamwambia hamna, hii ni Tanzania tu na Dar es Salaam mambo kama haya. Kwa mpaka marais wakubwa wenyewe wamekubali ile jambo alifanya, sifanye masala. Lakini ambaye amefanya jambo lolote ni Haji Sunday Manara Computer El Bugatti. Ndio atuambia wananchi njooni mshangilie kombe lenu, ndio vile tukakanyagana vile. Sasa ndio huyo huyo ndugu zetu.
Na msimu uliopita kuna wachezaji wengi ambao walikuwa Dar es Salaam Young Africa na walifanya bora sana, tukiwazungumzia wachezaji wa kimataifa, lakini msimu huu umeonekana kutoa wachezaji wengi sana wa kimataifa na kuingiza wachezaji wengine. Hamuoni kama mnazidi kurudi tena nyuma mwanze upya msimu huu?
Of course ama nisaidie mimi tumewatoa wachezaji wangapi wa kimataifa na tumeingiza wangapi ili nijue kama tumewatoa wengi.
Tukizungumzia wachezaji wa kimataifa ambao waliotoka wenye takwimu, kuna wa kwanza alikuwa Saido pamoja Yakuba.
Saido. Yakuba
Yakuba ametoka, ndio hayupo sehemu ya kikosi ya msimu ujao wa Yanga, pamoja na Chico Ushindi.
Chico chini.
Pia kuna wachezaji wengine ambao wanasemekana kuondoka, labda Eliti Makambo anasemekana naye safari bye bye, gari ilishawaka. Kuna wachezaji kama wanne au watano tu ambao wanaondoka, nadhani unawafahamu, unawajua. Kwa msimu huu kuna wachezaji wengi wameingia, Bernard Morrison, tukimzungumzia Aziz Ki, Kambole na
Yule sikia kwanza. Unajua kuna kitu kimoja nyie. Unajua unapotaja Yanga, unataja wachezaji, mimi moyo wangu ujue nasikia amani fulani. Yule anaitwa Aziz Ki. Yule anaitwa Messi mweusi.
Sema Messi mweusi.
Messi mweusi.
Yani mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Umenipata? Yule anaitwa Double BM3 Morrison, mzee wa kucheketua. Yule ndo alibeba Simba msimu uliopita katika mashindano ya shirikisho. Yaani sisi tumetafuta wachezaji key player tukawaleta Yanga. Wewe unajua kama Simba ambaye alibeba msimu uliopita Morrison? Sisi ndo tukamchukua yule. Umenipata? Tumewachukua wachezaji ambao wataenda kutusaidia sisi.
Oya njoo.
Sisi tumetoa wachezaji watatu tu ambao alikuwa ni key player. Yakuba alimia mechi ya tatu na Ruvu Shooting.
Halo.
Kwa maana katika msimu mzima Yakuba hakucheza kuliko wachezaji mwingine, si ndio?
Oh.
Saido mkataba wake umeisha. Sasa jiulize sasa huko sokoni. Kuna Saido na Aziz Ki, unamchukua nani?
Kwa takwimu utambeba Azizi.
Aziz Ki, acha kwa takwimu, umri, uwezo. Aziz Ki amecheza Hispaniola, ujue hilo. Saido amecheza Ufaransa. Ligi ya Hispaniola na Ufaransa ipi bora? The best.
Unasema Hispania.
Ni Hispania. Sasa mtu amecheza Hispania na Ufaransa mnalinganisha blaza. Yaani mbingu na ardhi. Jamani imecheza na kina Messi, na kina nani wa Ronaldinho Gaucho, wachezaji wakubwa kina Xavi. Wanalinganisha na mchezaji wa Ufaransa blaza. Ndio maana nakwambia huyu Aziz Ki anaitwa Messi mweusi. Na nakwambia katika msimu huu makipa TFF, hebu andani mipira. Kwa sababu yule jamaa nasikia asha kupiga bunduki kuanzia pale nani pale Barcelona pale mpaka Madrid, mpira ukokotwa kule. Kwa maana yake mipira iongezwe na ujazo uongezwe. Uwanja wa Taifa ule ataimaliza mipira yote. Mimi nakwambia kwa na nyavu mweke vizuri. Kwa Aziz Ki sisi tumemleta. Tumemleta na Steka Kambole. Si ndio? Makambo yupo. Makambo hawezi kuondoka. Yaani Makambo yupo, Kambole yupo, Morrison yupo, wachezaji ambao au tunaamini sisi ambao ndoto yetu watubeba katika mashindano ya klabu bingwa. Sisi ndoto yetu ni klabu bingwa kulichukua. Sio kushiriki, kulichukua. Kwa sababu kushiriki ndio timu ya kwanza Yanga kushiriki katika klabu bingwa 69 70, 75 tumezungumza nusu finali. 2098 tumecheza hatua makundi kabingwa, 2016 tumecheza robo finali shirikisho, 17 tumecheza hatua makundi shirikisho. Unanipata? Kwa sisi ndio wenye takwimu kubwa. Kwa sisi nataka tulete kombe katika nchi hii. Hataki kingine chochote. Nataka tulete kombe katika nchi hii la klabu bingwa, sio kushiriki robo finali. Hivyo vitu vidogo vidogo sisi hatuvitaki hivyo. Hivyo wanavyo Simba. Sasa robo finali sisi ndio wanataka Simba. Sisi nataka tulete ubingwa katika nchi hii. Na nakwambia msimu huu lazima tulete ubingwa. Tuna rais kijana mzee baba kama mimi tu tushindwe kuleta ubingwa barani Afrika. Sisi tuna rais, hatuna rais wa heshima. Yaani sisi tuna rais tumemchagua, hatuna rais wa heshima kupewa.
Na lakini alikuwa peke yake.
Nani?
Si engineer.
Sasa wewe ni kwa akili ya kawaida tu. Yaani wewe ushindana na engineer kabisa kabisa. Yaani mnaenda kugombania kula, sio unapata kula sifuri. Yaani kama leo, kwa mfano kama leo, yaani uchukue Manara hapa hadi Sunday Manara uweke hapa na Karia. Waende kule ule box ya kula. Karia sasa kula sifuri Manara milioni 70 huko. Umeelewa? Yaani tunaangalia uzito. Yaani mtu mwingine unapima tu. Huyu ni mkubwa kuliko wewe. Nani angeshindana na engineer bwana wewe? Nani angeshindana na engineer? Hata mimi mwenyewe nisingeweza kushindana na engineer. Msomi ana hela, ana kila kitu, ana vision, kila kitu, ameongoza makampuni mikubwa inaenda huko, mimi tutashindana naye yule bwana wane. Wewe umemleta mchezaji kutoka Uingereza. Wewe kuna mtu anataka kuleta mchezaji Uingereza, Mudi yenyewe ameshindwa. Mudi ameleta mchezaji kutoka EF.
Na tukimzungumzia Engineer Hersi Said, amekuwa rais wa Yanga na ametoa ahadi nyingi zikiwemo kutengeneza uwanja Kaunda Stadium ambao una uwezo wa kuingiza mashabiki 20,000. Hapo hapo tuizungumzie Kaunda Stadium. Una imani nayo hiyo kauli?
Jambo la kwanza mimi naamini engineer ndo engineer ni Muislamu safi. Yaani yule kijana ni kakaangu, lakini nasema rais kijana. Yule jamaa ana vision kuliko mtu yoyote. Yaani yule akisema yanatendeka. Alisema Aziz Ki anakuja Yanga, wote hapa hamkuamini, mkawa matomaso. Si ndio? Aziz Ki akaja. Mwanipata? Msimu huu amesema nitatengeneza kikosi cha klabu bingwa, akitengeneza kile. Umeelewa? Amesema atengeneza uwanja. Mimi engineer namba yake hapa na ameonyesha kabisa ule mchoro. Anaambia mwalimu mchoro huu hapa, tunaanza uwanja pale. Kwa mimi ukiniambia kuhusu engineer na Mudi, yaani engineer na Mo Dewji ukiniambia hapa ni nani mkweli, mimi nakwambia engineer mkweli kwa sababu vitu ambavyo alivyovisema vimetendeka. Si ndio? Mudi mpaka leo anakwambia ametumia milioni ngapi? Bilioni 85. Ataka kuweka bilioni 20 hajaweka. Sasa hivi kaacha na football kabisa, kaacha na mpira kabisa. Kahamia boxing Mudi. Kaacha na Simba. Kaenda kwenye ngumi. Sasa huyu utasema ni mkweli? Mimi nazungumza ukweli kwa mtu anayesema na matendo anafanya. Kwa engineer maana tumepata rais ambaye ni kama Musa, atatuvusha. Yaani yule kijana namwambia kiasi kwa Mungu, yaani ndoto zake siwezi kufikia kabisa. Atatufikisha mbali. Mimi nakwambia msimu huu kabingwa. Yule engineer mimi nakumjua yule. Yule engineer. Achana na mimi nakwambia finali. Chukua maneno utakuja kuniambia finali. Labda pale finali bahati mbaya tukutane na hao jamaa tu labda na New National Wydad tukafunga goli 2-2 sawa. Lakini mimi nakwambia engineer lazima tusikutane finali.
Na fainali tutakutana kwa sababu ndio mabingwa wenzetu. Si unanielewa? Kwani Simba ataenda?
Na mchezo wa uhakika wanao, kwa sababu mashabiki wenyewe wana imani na timu yao kama ulivyokuwa na imani wewe mwenzangu.
Ah, Simba ataenda kwani? Unajua kitu kimoja nimekuuliza Simba ataenda kwa sababu kwa tunaenda mabingwa. Yaani kwa enda mabingwa wa nchi, haendi mshindi wa pili wala mtu wala kombe la mapinduzi. Sawa? Kule anataka aende bingwa, yani bingwa maana mpaka sasa hivi hajamaliza usajili. Wenyewe wanajua hataenda.